Ya habari sasa hizi kuna kitu hapa nimekiona, naona bora niwashirikishe ili mradi msipate nini, msipate changamoto mkiwa mnataka kunini kuangalia coin ambazo, kuangalia viashiria vya scam coin katika soko la nini la meme coin za Solana. Ya kwanza kabla ya wote, kuna site moja nimeipata inaitwa Sharks iOS AI ambayo yenyewe ipo katika mfumo kama wa lag check, ila sema kidogo naona ni simple kuitumia na alafu haina mambo mengi sana. Na asilimia kubwa toka nimeanza kuikagua naona kila token ambayo nini inaletea majibu, naona inatoa majibu sahihi. Umeona? Sasa baada ya hapo unaingia moja kwa moja wapi? Unaingia moja kwa moja Chrome, umeona? Chrome, ukishaingia Chrome hapa unaandika XIOXAI.oe kama hivi. Umeona itakuletea majibu. Sema kwa mimi nisha download app yake, kwa maana yake hapo basi nitaenda kutumia hapo moja kwa moja. Umeona? Umeona hii hapa, utafungua hapo kama hivi. Ukishafungua unachukua address yako ambayo nini una uhakika nayo. Umeona? Sasa kwa mfano kama mimi nataka nikachukua address huku Telegram ambayo kuna coin hapa nilikuwa naiodi. Umeona, kwa nilikuwa naiodi hapa. Ngoja hapa tuingie mara moja chapo. Kwa unachukua hapa, unapaseti mzigo, una analyze hapo dakika sekunde chache tu. Umeona? Kisha analyze, umeona matokeo yanayoletea ina market cap ya ngapi? Ya 37K. Cycle inaonyesha green, market ikionyesha green market haina tatizo. Security score 100%. Umeona? Kama huko chini inavyoonyesha, kwa ngoma ipo clean. Umeona? Pangekuwa na dosari yoyote ingeonyesha kama hii coin ina dosari. Kwa mfano tunachukua coin nyingine. Ya nichukue coin gani? Niangalie angalie huko. Ya tuangalie hii hapa. Alafu tuone itatuletea majibu gani. Hii hapa ipo chapo, alafu naona majibu yake sio complicated, yani inakupa vitu in summary form. Umeona? Ngoja naona bado ina analyze hapa. Asi mtandao. Refresh page, refresh, refresh. Naangalia hapo kwa mara nyingine. Analyze. Ngoja tuangalie hii nyingine. Umeona kwa mfano kama hii hapa. Umeona hii cycle ya kwanza hapa juu kwenye hii picha. Unaona cycle ipo nusu, kwa maana yake kuna dosari au kuna kitu ambapo hakipo sawa kwenye hii coin. Kwa mfano hapa market cap inasoma 4000K, security inasoma 80, top holder wanamiliki 81%, na hisi ndio maana Hawajaweka full, alafu ndo hii dosari imetokea kwa nini? Top holder, maana kuna caution hapo imetokea. Umeona? Baada ya hapo unamuona, tunaangalia katika security analysis hapa. Security score 80 wameipa, liquidity zimefungwa zote, ila top holder na ngapi? Wana 81 ambayo ni mbaya. Kwa hiyo baada ya hapo ni wewe na maamuzi yako. Kwa mfano kwa ni kama hii simshauri mtu anunue, ila kwa sababu mwisho wa siku hapa inakuwa ni rug pull, maana yake 80%, 81 wameacha asilimia kama 19 tu. Kwa hiyo hao wakija kulidampu soko linashuka mazima. Umeona? Alafu mtu wa kwanza kwa amiliki asilimia 70 na ngapi? 71.40. Kwa hiyo unaona kabisa hii nini sio nzuri. Nahisi hapo ndo nitakuwa nimeishia kwa leo.